Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir. Almustami'ina alkiram, wasikilizaji wangu wa Sauti ya MZIMLE, karibuni tena kwa kipindi chetu tukipendacho cha tiba, dawa na ilmu za marohani, ilmu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Karibuni tena wapenzi wangu katika kipindi mkipendacho, katika somo letu tunaloliendeleza la mambo ya lazima mtu kumfanyia jini rohani wake, yaani mambo ya lazima mtu kumfanyia rohani wake. Tukasema tulioyasema, na leo twaendeleza kusema. Twaendeleza kusema kuwa katika mambo ya lazima ya mtu kumfanyia rohani wake, mojawapo ni kupanda mnyama wa shughuli ya rohani wake. Kupanda mnyama wa shughuli ya rohani wake. Kama mfano ng'ombe au mbuzi, ikiwa yule afanywe shughuli ya rohani wake, shughuli yenyewe ya kutinda mnyama au ya kupeleka mnyama pangani, basi mojawapo ya ulazima wake yeye mwenye kufanywa shughuli hiyo ni kumpandisha rohani wake mnyama. Yaani yeye atukue maguu yake mawili ayaweke juu ya mnyama yule, ampande, apande juu, au ampandie kwa kunini? Kwa kuifanyia ishara ya kuwa yeye amepanda mnyama. Kabla mnyama yule kufanyiwa tiba na dawa au kufanyiwa shughuli, lazima yeye mwenye mnyama ampandishe rohani wake mnyama, yaani amhakikishie kuwa mimi nalifanya jambo hili, isiwe rohani wake hajui, isiwe rohani wake hajui. Vile vile kumpa mfalme kaimu mnyama pia ni katika mambo ya lazima kwa rohani kumfanyia mfalme kaimu, au ni katika mambo yako wewe kumfanyia rohani wako, ampe mfalme kaimu mnyama, yani ampatie mfalme kaimu kama ni ng'ombe, mbuzi au kuku, namna kama hiyo. Tutakuja eleza mambo ya ada baadaye, haya mambo ya ada. Vile vile atakiwa mwenye rohani, jambo la lazima kumfanyia rohani wake pia vile vile ni kuvunja nazi 21 kwenye panga. Ni kuvunja nazi 21 pangani, dalili ya kuondoa hasad za kuhusudika na majini. Yaani waweza kuwa ukaonewa wivu au ukaonewa nini, ukaonewa tamanio na rohani ambaye si wako. Huenda ikawa kuna rohani ambaye si wako, atamani angekuwa kwako. Sasa akawa na wivu kwa yale mambo ambayo wewe wamfanyia rohani wako. Kwa hivyo ili wewe umkate wivu wake au uondoe hasadi ya kirohani, ni kuvunda nazi 21 pangani, ili kuzuia marohani ambao si wako wasilie ngoa, wasiwe na wivu wakaona mwenzao afanyiwa wao hawafanyiwi, kwa sababu wao pia ni viumbe. Vile vile kumnunulia mfalme kaimu uteo wa pangani, kumnunulia mfalme kaimu uteo wa pangani. Hili ni jambo la lazima wewe kumfanyia rohani wako, Yani rohani wako anunue uteo. Mwajua uteo nini? Ule wa kupepetea mbolea au vitu vya nini hii va punje punje. Saa nyingine mchele wapepetwa kwa au mtama. Sasa ule uteo ambao kina mama hutumia saa nyingine majikoni, yatakiwa kila mwenye rohani wake ampe Mfalme Kaimu ada ya uteo. Yaani apande kitwani aje kilingeni ampe, au amwite nyumbani ampe Mfalme Kaimu. Lakini si wewe kiti, si wewe mwenye rohani ndo mpe Mfalme Kaimu. La, rohani wako atoe uteo, ada ya kumpa Mfalme Kaimu kilingeni au nyumbani kwako, lakini akiwa yeye mwenye kitwani. Hili jambo la lazima. Jambo jingine la lazima rohani wako kulifanya au wewe kumfanyia rohani wako ni kufanya visomo ndani ya nyumba yako, kufanya visomo vya khitima, kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki unaowajua, watu wazima na wazee na vijana na majirani. Vile vile kufanya maulidi ya mwaka, ukawa na mfungo sita na wewe una maulidi yako ndani ya nyumba yako. Hili jambo la wewe kumfanyia rohani wako, la lazima wewe kumfanyia rohani wako, uwe na maulidi. Kuna maulidi ya Kiarabu na kuna maulidi ya Kiswahili. Kuna maulidi ya Kiswahili yaitwa maulidi ya nuni. Sasa siyasikii sana. Maulidi ya nuni ni maulidi ambayo twaelewa yasemwayo yale yanayozungumzwa pale mahala. Sasa yako sana Tanzania. Vile vile nyumba yako kusomwa visomo vya tawasuli, tabal asmai, na iwapo kuna dhulma ifanywa kusomwa visomo vya albadiri, na vile vile kusoma kisomo cha mwaka cha dhikri, kuwe na dhikri ndani ya nyumba yako, na vile vile kuwe na twari la kijini la rohani wako, kuwe na twari la kijini la rohani wako. Haya mambo ya lazima wewe umfanyie rohani wako. Vile vile jambo la lazima la wewe kumfanyia rohani wako ni kumpa rohani wako usinga wa pangani au msinga. Usinga au msinga, yani mbwisho. Usinga au msinga, yani mbwisho wa pangani, ambao atautumia wakati wa kuteza ngoma zake kama za Kipemba. Ule mbwisho uko kama mfano wa mkia wa ng'ombe, yuuzungusha kiteza nao. Una maana yake na una jambo la muhimu kwa rohani. Takuja lieleza katika masomo yajao huko mbele inshallah. Lakini wewe lazima umtafutie rohani wako mbwisho, yani msinga jina lake, ule mfano wa mkia wa ng'ombe. Watu waona mkia wa ng'ombe, lakini si mkia wa ng'ombe. Msinga ulio bora ni mkia wa farasi au mkia wa nyumbu, mkia wa farasi au mkia wa nyumbu. Kisha uusuke, usiuate hivi hivi. Mti unaotiwa wa kushikio kushikia ni mti wa dawa. Lazima rohani wako anuke mdawa, alafu atague mdawa utakao yeye ndio usukiwe nao, uwe ni kijiti cha kuushikia ule msinga. Na wengine kama sisi alhamdulillah twabeba misinga yenye thamani. Marohani wetu wafalme wametaka msinga ambao utasukwa na shaba, na baadaye ile shaba itiwe kila aina ya madini pamoja nayo. Dhahabu iwe ndani, almasi iwe ndani, marijani iwe ndani, fedha iwe ndani na vyombo vingine vya madini. Yaani msinga wangu mimi ulitengezwa kwa gharama ya milioni 1. Msinga wangu mimi ulisukwa kwa gharama ya milioni 1. Na ndio maana utaona kuna bwana mmoja aitwa Babu Mdudu. Huyu ni mpigaji wa ngoma na mwimbaji wa ngoma za marohani. Huwa ni sifa akiwa mahali mbele za watu. Huyu yasema mashallah, katika hii Kenya mtu mwenye msinga wa hali au mwenye msinga wa thamani, mwenye mbisho mzuri ni Mfalme Kaimu. Mbisho wake umegharimu thamani ya pesa, tungu ya pesa. Kweli kwa hakika nilipousuka ilibidi niupeleke kwa sonara uende ukatanganywe madini zote, au fume ule msuka au ule msinga usukike. Huo utakao utakuwa ni wa thamani sana na wa ghali sana. Niliutengeza alhamdulillah. Na vile vile una nini? Una kibali cha leseni, certificate yake original.
Kwa hata akishika polisi nitamtolea, kwambie sijaua mnyama, mimi nina kibali. Mbwisho huu niliusuka zama za kale. Baada ya kuwa ule namba 1 sikuweza kuutumia, ulikuwa una hatari kwa watu ambao hawajui heshima za marohani. Kwa hivyo nikaogopa kutodhuru watu, badala yake nikatengeza msuka au msinga ambao utasaidia katika kunusuru watu wasipate madhara, kwa sababu watu wengine huwa wachezea mambo haya hawayajui. Kwa hivyo mwanangu au mke wangu aweza akautukua msinga wangu akautezea, na ule uliokuja na majini una hatari. Babu yangu aliopewa na majini wenyewe una hatari. Vile vile jambo la lazima na wewe kumfanyia jini rohani wako ni kumchongea kinu, si kununua, kumchongea. Ukienda kule Mariakani ya nyika huko miji ya mbali huko ya Wagiriama venye kuchonga miti, ukamwambia mimi nataka mti fulani unichongee kinu. Kwa hivyo ni jambo la lazima wewe kutomnunulia ila kumchongea. Umchongee jini rohani wako kinu ambacho kitakuwa ni cha kuogea dawa za marohani pamoja na kupondea dawa. Maanake hawa marohani hawatanganyiwi chombo chao. Sijekuwa kinu ambacho wapondea nini nyumbani bajia, au wapondea nyumbani vitu vyako vya kujipaka mwilini, usoni, madawa, au wapondea vitu vya kupikia chakula, alafu sasa kinu hicho hicho hati wewe ndo wapondea rohani siku ya shughuli yake vuo, au wampondea dawa. Dawa za rohani kinu chake hakitakiwi kinuke harufu zingine, huenda akakikataa. Huenda akakikataa na ikawa sasa umepata hasara. Mtengezee rohani wako kinu chake, kamsukie, yani vuka miji ya mbali uende ukamtengezee kwa wale watengezaji, cha tengezwa ukikiona, si kinu cha kununua ukijui kimfanywa mambo gani. Haya mambo ya mtu kuletewa au kupewa kitu kinkaa mahala siku nyingi, huwa saa nyingine kime nini, kimevunda au kimetiwa mikono, na vile vile saa nyingine kina nuksi za watu. Sasa rohani wako kila kitu chake atakiwa akitengezee mwenyewe kwa mato yake sehemu inaotengezwa kitu. Kiwa ni kinu, ende nyika huko kunapokatwa miti kukachongwa, akachongewe kinu cha rohani wake cha kupondea dawa na cha kuogea vuo lake la mwaka. Naam, jambo jingine ambalo ni lazima wewe kumfanyia rohani wako ni kumnunulia jini rohani wako viatu vyake vya mitawanda. Viatu vyake vya mitawanda. Wajua kama rohani ana viatu yuavaa akiwa kitwani, akipanda mwilini, akiwa kwenye mwili wako lazima ana viatu uvivae. Viatu vyenyewe vaitwa mitawanda. Viatu vyenyewe vaitwa mitawanda. Ni viatu vimetengenezwa kwa mbao, alafu vina kidole kimoja cha katikati, watia hichi kikubwa baina ya kikubwa na kile cha pili, wakivika kidole, kisha kiatu chenyewe huku pembezoni kimepambwa na shaba, kimepambwa na shaba, waweza kukisafisha kikang'ara. Si kiatu cha kutia mguu mzima, kiatu cha kuweka guu, kisha ikawa kile kidole chake kimpita kwenye kidole chako cha gumba. Ikawa sasa rohani akiwa kwenye mwili wako, akiwa ankaa ankelia, lakini amvaa viatu vile vya mtawanda, au yuatembea mahala kwenda mahala pia avae. Mwenye kuona kuwa kwa mfano nyumbani una bibi yako au nyanyako tuseme, akiwa amvaa mitawanda, jua ana jini kitwani. Hii ni dalili ya wazi ya kuwa rohani wake sasa yuko hadhir. Rohani wake ndio yuko mwilini. Usije ukamwita jina lake nyanya, sijui Rukia, ni hatari. Ashakujulisha mimi navaa mitawanda, mimi jini, mimi rohani niko kitwani kwa kiti huyu. Basi wewe pale utabadilisha, badala ya kumwita jina lake la kuzaliwa, si mtu tena yule, si yule umjuae, ni rohani. Mwite kwa jina la rohani yule ambaye wewe wamjua kwa jina lake huitwa fulani. Huwa mara nyingi watu wanaokaa nyumbani na watu wenye marohani wawajua majina ya marohani wa watu wao. Kwa hivyo kiwa wewe wamjua nyanyako rohani wake aitwa nani, wakati akionyesha ishara na dalili kwa yeye sasa si yeye, amvaa viatu vya mtawanda, wewe muite kwa jina la rohani yule, na ataitika, na vile vile atataka kujua wamuitiani. Shaelewa eh?
Vile vile katika jambo la lazima la mtu kumfanyia rohani wake ni kuoga kila siku ya Alhamisi, kuwa tahara na kuvaa nguo nyeupe au kulalia nguo nyeupe. Tena kuoga kwa marashi ya chupa 12 rose water, ili kwa tahara yeye na kunukia vizuri, kwa sababu siku hiyo ya Alhamisi ni siku ya marohani kuwa hadhir vitwani, huwa wako wazi katika vitwa. Ni yale maneno ambayo Bibi Aisha alimuuliza Mtume, wasema kullu, kila mtu anaye. Na mimi Aisha akamwambia wewe pia unaye. Tena siku ya Alhamisi huwa namuona swa kwenye uso wako, yuko wazi usoni, huwa ajitokeza kwenye uso wako. Akamwambia na wewe, akamwambia mimi ninaye pia rohani, lakini wangu amvundwa nguvu, asitie kauli yoyote, asiwe na uwezo wa kunimiliki, sababu mimi nateremshiwa wahi, nateremshiwa maneno ya Mungu, asije akayatia maneno yake akaharibu nini? Akaharibu maneno ya Mungu. Vile vile katika mambo unayopaswa kumfanyia rohani wako ni kumuongoa. Katika mambo unaopaswa kumfanyia rohani wako ni kumuongoa. Kumuongoa ni wewe kumuita. Kumuongoa ni wewe kumuita kwa sifa zake na majina yake, vile vile kwa tabia zake. Kisha baada akija, jambo la lazima wewe kumfanyia ni kumwimbia nyimbo zake au nyimbo za wazee wako zilizokuwa zikimuita yeye, za kumsifu yeye. Umwimbie nyimbo zake au nyimbo za wazee wako walizokuwa wakimuita nazo, ambazo wazipenda, nyimbo ambazo yeye wazipenda, au wewe mwenyewe umtungie nyimbo yako ya kumfurahisha rohani wako, kumwimbia, na ikawa nyimbo ile ukiimba watu wajua kwa wewe wamuita rohani wako, au yaimbwa ni nyimbo ya rohani wako. Kama ni shughulini, basi wewe waimba nyimbo ya rohani wako. Rohani wako lazima umuongoe, yani umuite kwa sifa zake na maneno mazuri na majina yake, pamoja na wewe kujitambulisha kwa wewe wamtambua. Umuongoe jini rohani wako. Na kengine utumie sauti nzuri kuimba au kumwimbia nyimbo azipendazo yeye zake au zako wewe au za wazee wako, za kumuita yeye au za kumfanya nini, kumfurahisha yeye rohani. Marohani wana nyimbo zao, wakiimbiwa huwa wafurahi sana. Na hapa MZIMLE, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, nimeweza kuwalea watu fulani hadi ya leo, baadhi yao waendelea kuwa waongoaji wa Mfalme Kaimu. Yaani MZIMLE imetoa vigogo duniani vinavyoongoa majini marohani wenye sifa hizi, ambao mwawaangalia saa nyingine mwawaona kwenye TikTok yangu, kwenye YouTube yangu, na vile vile kwenye shughuli zangu au shughuli ninapokwenda za watu pamoja nao. Mfalme Kaimu alibahatika katika ulimwengu wake kulea waongoaji wenye kuimba nyimbo za marohani na sauti nzuri. Mashallah, mashallah, mashallah. Hadi ya karne hii ya leo Mfalme Kaimu vile vile akapata viongozi. Sawa, akapata viongozi. Kiongozi wa kwanza alieleleka kwa ushahidi wa kitabu chake Mfalme Kaimu kinachoitwa MZIMLE Book 4. Ushahidi wa kitabu cha Mfalme Kaimu kinachoitwa MZIMLE Book 4, kitabu chenye kueleza waongoaji wa Mfalme Kaimu. Kitabu hichi Book 4 cha MZIMLE, Mfalme Kaimu amekiita kwa jina hili, Mwana huyu aniongoa. Mwana huyu aniongoa. Ni nani huyo?
Huyo ni Safia Ali Ahmed ambaye Mfalme Kaimu amemuita MZIMLE Princess of Power. Vile vile Mfalme Kaimu amemvisha nishani ya sifa kwa kazi yake nzuri, akamtaja hivi kwenye maneno yake, asema binti huyu amuonyesha Mfalme Kaimu na jumbe lake maajabu kwa uwezo alionao baada ya kuokolewa na maradhi ya majini wachafu, na sasa amepoa, amuongoa Mfalme Kaimu. Kwa hivyo Mfalme Kaimu asema kwa sifa za huyu kuwa mwana huyu aniongoa, mwana huyu aniongoa. Katika kitabu hichi nikaona kumewekwa picha yake Horace rasmi, picha yake akaonyesha. Vile vile Mfalme Kaimu akampa cheo cha mamlaka ya majini kuongolewa duniani, cheo cha mamlaka ya majini kuongolewa duniani, akamwapisha na vile vile akambebesha mamlaka ya kutengeneza maongoo au maongoleo ya majini duniani ya marohani, na akatengeza kazi hiyo hadi wa leo. Mfalme Kaimu akampa cheo hicho kwa kumwapisha rasmi duniani, marohani wote wakamjua kwa yeye ndiye mwongoaji wa majini duniani kupitia kinara cha Mfalme Kaimu. Kwa hivyo Mfalme Kaimu akamtawalisha cheo cha kinara. Mfalme Kaimu akamtawalisha cheo cha kinara, ikawa sasa yeye huyu ni kinara wa panga yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin, MZIMLE leo ina kinara duniani. Alhamdulillahi rabbil alamin, leo MZIMLE ina kinara, ina kiongozi anayewaongoa marohani duniani. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, kama wewe rohani wako hajui mwongoaji wake au wewe hujui kumuongoa, niite mimi MZIMLE au Mfalme Kaimu nikuongolee jini wako. Yaani niwape nafasi viongozi wanaobeba mamlaka panga hii ya kuongoa watu ambao ni majini marohani, uje uongolewe hata nyumbani kwako ikiwa hutaki kuja kilingeni, hata nyumbani kwako waweza ongolewa. Vile vile Mfalme Kaimu akategua naibu wake wa kinara ambaye atambulika ulimwenguni rasmi, akaapishwa akawa ni msaidizi wa kinara, akawa naibu wa kinara. Alhamdulillahi rabbil alamin, MZIMLE leo ina naibu wa kinara duniani anayetambuliwa na maruhani wote duniani ambaye ni Khadija Abdallah Mwinyi. Khadija Abdallah Mwinyi. Mfalme Kaimu akasema kumsifu binti huyu kwa kusema mfalme na jicho langu. Yaani yeye baba alimtawala, kumtawalia na kumtawadhisha kama jito lake, yaani mtazamaji wa kuyainua mambo yake. Kwa hivyo Mfalme Kaimu akamuita MZIMLE Eyes of Power, MZIMLE Eyes of Power, naibu wa kinara duniani. Mashallah, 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 amefanya kazi nzuri kinara wetu pamoja na naibu wake, wamefanya kazi kubwa duniani. Hivi sasa Mfalme Kaimu ana syllabus, ana kitabu namba 4 MZIMLE kinachosomwa duniani cha kuwaongoa marohani kwa sababu ya kazi yao nzuri, kinara na naibu wake wa kinara. Hongera sana kinara na naibu wako, hongera kwa kazi njema. Twawatakia mafanikio katika ulimwengu huu wa ilmu ruhani. Yaani Mwenyezi Mungu awabariki, awatie ilhamu ya kielimu na mwende mbele zaidi, mweni watu ambao mtamtengezea Mfalme Kaimu na marohani diwani yao, diwani kitabu chenye nyimbo za marohani ambacho hivi sasa chasomwa duniani kama MZIMLE kitabu namba 4.
Alhamdulillah, MZIMLE inkamilika kwa watu hawa, bidii zao, kujitolea kwao na marohani wao. Alhamdulillah, sikutaka kwao, ni uwezo wa Mungu na vile vile uwezo wa rohani wao. Marohani wao wawajibika katika kutengeza diwani ya Mfalme Kaimu duniani. Iwe marohani watakuwa na syllabus, watakuwa na nyimbo zao mahala maalum, mahala pamoja, tena kitabu kilichojaa kila aina ya nyimbo za marohani. Alhamdulillah, wamefanya kazi nzuri. Hii ni kazi nzuri. Hii ni maana twaweza sema kuwa kwa Mfalme Kaimu kuntokea nini? Mavuno. Waambiwa ukilima shamba na ukilisimamia, likifika mwisho wa mwaka latakiwa litoe mavuno. Mavuno nini? Mavuno ni mafanikio ya machumo utakayopata baada ya kupata shida za kulima, kupanda na kupalilia maji na kukuza miti ikawa au mbegu au shamba. Baadaye sasa likiwa lishanawiri, wewe watakuwa mavuno, yani watoa yale yaliyo kwenye miti yake au yaliyomo katika matunda yake au yaliyomo katika chakula chake, watia kapuni, wapeleka nyumbani tayari kwa kupika na kula. Haya mafanikio, haya mavune au mavuno ya Mfalme Kaimu kutoa watu mfano wa huyu kinara na mfano wa huyu naibu wa kinara. Siku za nyuma Mfalme Kaimu alijaribu kutengeza baadhi ya watu, japo jahazi zao hazikusimama. Kuna watu Mfalme Kaimu alitaka kuwanoa waje wawe na mamlaka kama haya. Walijaribu, lakini mwisho walishindwa au waliondoka MZIMLE. Hawakufanikiwa kuchukua ushindi au uongozi au kuwa hadi leo wao ni watu ambao waweza kusifika kwa jina hili la kinara au naibu wa kinara. Lakini walijaribu kidogo kufanywa na sauti nzuri ya kuongoa majini na Mfalme Kaimu na kupewa nyimbo kuimba, kutreniwa, wakawa waweza kuongoa na kuimbia majini, wakatingisha kidogo sehemu fulani ya roho za watu na maruhani wa watu. Miongoni mwao katika aliyejaribiwa ni Sabrina wa binti Amir. Sisi tunamuita Sabrina wa binti Amir Spaki. Mwingine ni Mariamu Agasi, mwingine ni Shehnaz Shershah, yani Shehnaz Sheni. Mwingine ni Ilham Swale Baishe ambaye mpaka leo amedumu kuwa mwongoaji wa rohani wa Kiarabu na Kisomali, mashallah. Mwingine ni Rahma Juma Bakari ambaye mpaka leo amedumu kuwa mfungua rimba la Wapemba, mpaka leo MZIMLE yeye ndiye mwenye kufungua rimba la Wapemba. Mwingine ni Batuli Muhammad Naaman, tukimuita binti Bahari, ambaye aliongoa. Mwingine ni Mwanahamisi Muhammad, mwingine ni Rukia Abdallah Mwinyi, mwingine ni Nuriat Muhammad Al-Khatat, mwingine ni Aisha Ali Mjidu, Aisha Ali Mjidu, mwingine ni Mwanaisha Said mlezi wa Panga, mwingine ni Suleimani Khamis mtoto wa mama mtaa Kazandani, mwingine huyu Suleimani Khamis ambaye twamwita Sule mtoto wa mama mtaa wa Kazandani, alikuwa na ndugu zake pia wawili waongoaji. Kuna Abdallah mzee pamoja na kuna Abdallah Khamis na kuna mzee Khamis. Hawa pia waliongoa. Vile vile kuna mwingine aitwa Amani Mangale, Amani Mangale. Hawa ni baadhi ya watu ambao Mfalme Kaimu aliwapa kipawa cha kuweza kuwaongoa marohani kwa sauti nzuri duniani. Alhamdulillah, Mfalme Kaimu amezalisha mbegu za watu. Ili uelewe, mwenye kuelewa kwa marohani wana nyimbo zao. Marohani Wana nyimbo zao ambazo huimbwa shughulini, na yapaswa nyimbo hizo watu wazielewe maana yake, na vile vile wasizifanyie nini, wasiziite ni uchawi au pengine ni shirk. Nyimbo za rohani diwani yake nini? Mwelekeo wa majini duniani, kuwaeleza majini walivyo, kazi zao na vile vile msimamo wao. Wewe kama hujui tuulize, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wakija kwangu, siwafanyii dawa, lakini nawatia kwenye vilinge vya kuimbwa na marohani, kisha akawa hajui afanyiwalo. Yeye akasema twenda kuimba. Hamuji kuimba. Rohani haimbi, si taarabu, si disco, si rege. Alivyosema Mfalme Kaimu, sikuteza rege uganga, sikuteza rege uganga. Hata kule kuteza kwetu pia si ngoma ya Bob Marley au watu wanarepuka kwa mabangi, la. Twateza na twaimba ni dawa. Niulize kwa nini? Kwa sababu tunapoteza huwa twaumiza viungo na twachokesha mishipa na vile vile twatoa jasho. Hii ni mojawapo katika tiba ya mwili. Mwili wako mishipa yake kunyooka, viungo vyake kuwa imara na afya pia kuingia kwenye mwili wako, badala ya kwa mtu mwenye uchofu uchofu, mvivu mvivu, na vile vile mtu ambaye pengine hujiwezi kiafya. Tumecheza ngoma za marohani na ikawa ni dawa. Tumecheza ngoma za marohani na ikawa ni dawa. Kwa sababu gani? Huku kucheza ni sehemu ya harakati. Nielewe msikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, na kwa neno langu la world warning natahadharisha ulimwengu na walimwengu wasiojua maana yake. Wewe ukao ukasema tu ale nda kiimba akicheza tu, hujui maana yake, niuliza mimi. Kule kuwa twacheza twaharakatisha viungo, twafanya harakati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asihatu fil haraka, afya yapatikana kwa kuendekesha, kwa kufanya harakati. Miongoni mwa kufanya harakati mojawapo ni kujichokesha au kucheza ukaumiza viungo na mishipa, vile vile ukajisumbua viungo vyako. Sasa unapocheza huwa waita uzima. Kuna viungo pengine mishipa kombo itanyooka, kuna damu haitembei, pengine haina moto, ikawaka moto ikatembea ikalainika baada ya kuwa nzito. Yani lau ungejua hizi ngoma za maruhani zikitezwa ni tiba, usingezikashifu na usingeona pengine watu wafanya upuuzi wa kuteza taarabu au rege. La, kuna ngoma ni za furaha, taarabu na rege. Kuna ngoma za dawa, tiba. Ngoma za marohani ni ngoma za tiba, ni dawa. Asihatu fil haraka, afya yapatikana kwa kufanya harakati, na moja katika harakati zetu sisi ni kucheza. Tunapocheza na kuimba, ujue twafanya nini? Twatibu au twatibiwa. Hatufanyi laghwa, hatufanyi mchezo, hatufanyi playgroup tafadhali, wala hatutezi lele mama, hatutezi ngoma ambazo pengine za harusini. Tafadhali elewa kuwa walioteza ngoma hizi walipata afya ya kutosha, waliitibu miili yao wakaiweka sawa vya kutosha, na leo hii hawana maradhi ya kulia na umwana hiku na pindwa na huku, sijui na sokotwa na huku, sijui na shikwa huku. Jiangalie wewe ambaye hujui maana hizi ngoma za rohani, vile namna unavotaabika na viungo vyako. Kila saa waitisha ino, mara waitisha sijui panadoli, mara waitisha sijui mdalasini, huishi. Njoo uteze ngoma za marohani, njoo uteze ngoma za marohani, zitakuwajibisha wewe katika harakati za kujipa afya na uzima wa kiwiliwili, utakuwa mzima. Ilikuwa ikionekana manyanya zetu wagonjwa zama hizo zilizopita, mtu mzima mgonjwa uko kitandani hata mwaka mzima hajainuka, lakini akiambiwa kuna ngoma mahala fulani ya rohani yuainuka, au ambia watu nienueni.
Apelekwa akiwa anashikwa mikono miwili, hajiwezi, hata aweza anguka ndiani, lakini akifika pale shughulini, pale kwenye ile ngoma, pale panapoimbwa nyimbo za marohani, yuwaambia watu ni ateni. Utaanguka bibi, asema ni ateni, sianguki. Akiatiliwa yuwatembea kwa miguu yake, yuwateza kushinda wale ambao watoto wake na wale wa vibarobaro na kina mama na watu wengine. Yuwateza tena mtezo mzuri, tena yuwacheza kisawasawa bila kusimama mwanzo wa ngoma mpaka mwisho, na tena haanguki. Amekuwa mzima. Baada ya hapo akipelekwa nyumbani, sasa kuanzia hiyo siku ataanza kufanya kazi ndani ya nyumba, hatolala tena, na atamshinda mwanawe aliyemzaa kwa kutengeza nyumba na kushughulikia mambo ya nyumba. Ampoa. Watu walikuwa wakipoa ndawa. Leo wewe wasema tu maneno yako ya kibaradhuli usiyejua, au saa nyingine wewe hujui maana ya kilinge nini. Ni mahala penye kupelekwa kwenye ukumbi au mswala wa marohani, wewe kushtaki mambo yako ya kutaka kutengezewa mambo au kukingwa na mambo maovu na viumbe wabaya. Vile vile wewe uharakatike, yani ufanye mambo ambayo yatakuzuia na maradhi na magonjwa. Ndio maana ya kilinge, kupata uyatakayo, kukingwa na usiyoyataka, na vile vile kuzuiwa na mabaya ya majini wachafu, maradhi yani magonjwa, pamoja na nini, na shari za viumbe. Wewe hujui, huna maana, hujui maana na huwezi ambiwa maana. Asijua maana hajui maana, haambiwi maana. Bakia tu ukiona labda pengine hawa wateza wasikia raha, au ngoma za kitamaduni za kienyeji, ngoma za kinini, za kivyere, ngoma za wazee wazee washachoka na dunia. Njoo kilingeni kila siku ya Alhamisi na Jumatatu saa 1 usiku mpaka saa 2, uje uteze ngoma za marohani. Kama una maradhi ya kupindwa pindwa na mishipa, mwili kusikia ganzi, pengine mwili wako una dalili za baridi, na pengine wewe damu yako haitembei ipaswavyo, na pengine wewe kichwa chako mishipa yako wafahamu haiendafungana, na pengine wewe mwili wako wenda fanyayo na wenda paralyze, wenda kufanya stroke, basi ngoma hizi hutengeza mwili wa mtu. Kuna afya ndani yake, huregesha uzima wako na ukaregesha kila kitu chako. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa akikaa town, simtaji jina. Ilikuwa yeye kukitokea kwenye familia yao ngoma ya marohani, saa nyingine alikuwa akisema, mi siendi naumwa bwana, mimi siendi naumwa, mi katika kama miezi mitatu hivi mwenyewe naumwa umwa, siwezi kwenda kokote, siendi harusini, siendi mazishini, nitakwenda ngomani. Sasa atakaa ndani ya nyumba hatoki. Lakini kukitangaza shughuli ya kwao kule Magogoni Kisauni kwa Makamzee Kitoi, yeye ni mjukuu wa kule, basi huenuka, rohani wake humwenua usingizini ikiwa anlala hendi, akainuliwa juu, akatupwa, akakitwa na miguu pale pale, rohani wake akapanda, akamwambia mume wa kiti wake, nipa nguo zangu. Na yule mume ashamjulia mkewe, na pale pale akipewa kitunga chake au kifuko chake kina vitu vyake vya shughuli, yule rohani ambaye si mtu tena, si mke tena wa nyumba, ni rohani, yuwatoka na miguu hata kama hatopanda gari kiti wake, hata kama kiti wake hatopanda gari, yeye atatoka na miguu kuanzia town, mji wa kale, Old Town Mombasa, yuaelekea Kisauni Magogoni. Nani amlekeza mwenzake? Rohani amlekeza kiti wake ende shughulini akateze ngoma, kwa sababu itampa uzima na afia, awe hakai ndani tena akijifungia fungia na wala hatoki. Basi akienda kwenye ile shughuli akiteza zile ngoma za marohani, siku ya pili yake asubuhi mzima yuwatembea kila mahala, akisikia mahala kuna harusi yuenda, akisikia mahala kuna mazishi yuenda. Yani ashapewa dawa na rohani wake. Yeye miezi mitatu alikuwa yuaumwa tu viungo, yuaumwa mwili, yuaumwa kila mahali, hajiwezi kutoka wala kwenda mahala ovyo ovyo. Lakini alipoteza ile ngoma ya rohani. Akirudi nyumbani siku ya pili mzima, yuwaweza kwenda mbio sokoni, Yuwaweza kwenda mbio akajulia majirani zake wakoje, yuwaweza kupeleka watoto wake maskuli, yuwaweza pia vile vile kwenda mazishini na harusini akialikwa. Kinyume cha wakati wa kwanza, kabla ya hapo alikuwa haendi kokote, na ukimpelekea hata kadi ya harusi akwambia mimi naumwa siwezi kuja, wewe wakasirika. Wewe unamtambua, wamtaka, yeye hataki, hajitaki. Watu wateze ngoma za marohani, ni dawa, ni tiba, vile vile ni afya, ni afya. Nyimbo za marohani zinazoimbwa katika shughuli za marohani si nyimbo za ukosefu wa adabu, si nyimbo za kumkataa Mungu na mtume wake, si nyimbo zenye kutaja mambo machafu au mambo maovu. Ni nyimbo za kumpa mtu wasia au kumwelekeza katika mambo ya kheri mazuri, au kumkinga, kumkataza na mabaya, au kumwonyesha ishara ya mambo ambayo yatamdhuru, mambo ambayo yatamdhuru. Kwa hivyo kwenye nyimbo za marohani kwatengezwa mambo yasiharibike, yawe mazuri mambo yako, na mabaya yaondolewe, yasikuguse, yasikupate, usiwe nayo maovu yako yakuepuke. Moja katika linaloimbwa katika nyimbo za marohani ni kule kwa kimbiliwa, kuambiwa rohani na mwenye rohani na walioko pamoja na huyo rohani kama shughulini, kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja ambaye ni Allah. Hakwendi potoshwa watu wakaambiwa waabudu shetani, waabudu ibilisi, waabudu rohani. Hakuna. Na utawaona hawa watu wa marohani hata swala zao waswali swala zile zile za nani? Za waumini. Mwenye rohani bwana wasema Allahu Akbar kama anavyosema muumini msikitini wakiwa pamoja. Yeye habadilishi ati kwa kuwa kuja msikitini, lakini yeye mfuasi wa kupandisha jini kitwani au rohani, ati yeye watu wakisema Allahu Akbar msikitini, yeye atasema jini akbar. Hakuna. Msiwatie watu ila. Hakuna aliyesema rohani akbar, hakuna. Msiseme watu waabudu mashetani. Walioabudu mashetani wametajwa katika surati Al-An'am. Walikuwa wakitamka kwa maneno. Qur'ani ikawanukuu ikasema wakanu yaabuduna aljinna, walikuwa wakiabudu majini, mashetani. Yeye mtu wa rohani hayuko katika upande huo. Al-aimanu fal-aiman, wa kuabudu rohani yuko mkono wa kulia, afanya ya kheri, ataka mazuri, aelekezwa kuzuri, na vile vile afanywa amjue Mola wake na awe mcha Mungu, afanye mazuri ya ibada za Mungu. Sasa utaona katika nyimbo za marohani, mlango unaofungua nyimbo hizo ni mlango bora sana. Miongoni mwa nyimbo zake ambazo mimi nitawatoa kutu mashikio nyie ambao mna kutu za mashikio, maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema fi qulubihim marad, sawa? Au katika aya nyingine ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema barra'na ala qulubihim ma kanu yafalun. Kuna watu wana kutu na hawatakati, zataka pigwa msasa. Wao hawasikii, hata wakiambiwa sikieni hawasikii. Sikieni, nyimbo za marohani ni nyimbo za maana zenye maneno bora za kumpeleka mtu katika nini? Katika mambo ya kheri na kumkataza shari. Ikianza shughuli ya marohani, miongoni mwa nyimbo zinazoimbwa kwenye kitabu hichi, utaona hapa kumeandikwa nyimbo ya kwanza ya kuongoza nini? Kuongoza watu na marohani katika ndia ya nani? Katika ndia ya Mungu. Katika ndia ya nani? Katika ndia ya Mungu. Baada ya kifungulio cha Upemba, kisha tuambiwa hivi: muomba ndiye Mungu, muombwa ndiye Mungu, muombwa ndiye Mungu. Angalia maneno, yaani mtakiwa wa kila jambo la mja ni Mungu, si kiumbe chengine. Si rohani, si shetani, si ibilisi, si mwanadamu wala malaika wala mnyama. Muomba Yaani muombwa ndiye Mungu, muombwa ndiye Mungu. Sikiza tena, muombwa ndiye Mungu. Ikasema na cheoche cha mtume, na cheoche cha mtume. Cheoche Kipemba manake swala. Waambiwa wewe ukiomba Mungu, ukisoma dua yoyote, waanza kwa sifa za Mungu, wamaliza kwa swala za mtume. Kama wewe hukumswalia mtume baada ya kuomba dua yako sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo haiendi. Sheria ya kuomba Mungu katika maombi yoyote, ukimwomba Mungu anza kwa sifa za Mungu, kisha utie haja zako, alafu umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho kwa kusema wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Pale sasa wewe wafanya nini? Wafanya cheo cha mtume, wamweka mtume mahala pake ambapo Mwenyezi Mungu anataka mtume wake akae, na daraja hilo la kwa wewe ukishaomba Mungu mswalie mtume wake, ndio dua yako itakubaliwa. Muombwa ndiye Mungu na cheo cha mtume. Sikiza maneno haya, usipotoshe ukasema marohani ni shirki, marohani ni sijui ni uchawi. Mchawi na rohani mbali sana. Mchawi hawezi kubali muombwa ndiye Mungu. Mchawi hawezi kubali cheo cha mtume, hawezi. Yeye ana mambo yake mengine. Kamwe mchawi aona yeye ndiye muombwa, yeye ndiye muombwa, yeye ndiye awezaye kufanya mambo ayaharibuye, ayavundia, anayavunda, na vile vile anaya nini, anayaeka mahala si pake. Sasa kwa uwezo alionao mchawi kwenye uwezo wa Mungu, yeye hujiamini yeye ni Mungu pia. Haukuona wewe Firauni alivyosema? Ana rabbukumul a'la. Firauni yeye ndio sasa mchawi, si mtu wa kupandisha rohani yeye, wala hakuwa na rohani wala hafanyi mambo ya rohani, hamfanyii rohani wake alikuwa Firauni. Aya akapandwa na nini? Akatakabar. Inna Firauna ala, alijiona mkubwa bwana kushinda aliyeumba, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu mkubwa, yule wa juu mdogo wangu. Angalia hatari hii ya watu wasiokuwa na marohani. Angalia hatari hii ya watu wasiofanya marohani mambo yao. Angalia hatari hii ya watu wasiojua ilmu za marohani, kwa hata rohani angempelekea mwanadamu kuwa wewe si Mungu, wa kuombwa yuko ni Mungu. Na cheo cha mtume, sifa zote alizonazo, swala za mtume wake ndio zinazofanya nini? Zinazofunga mlango wa maombi. Mlango wa kufunguliwa maombi ni sifa za Mungu, mlango wa kufunga maombi ni swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mambo haya, usije ukapotoshwa na watu ambao ni wajinga, wasemao maneno wasioyajua, hawaji kutuuliza tujuao wala tufanyao. Na kukanya tena kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, hakuna mwenye rohani ambaye yuwakataa Mungu ni mkubwa au yuwajizuia na ibada za Mungu, hakuna. Kwa hiyo akiingia kwenye ibada hata ya swala yuwasema Allahu Akbar, hasemi rohani akbar wala hasemi jini akbar, hasemi. Wacheni urongo na kusema watu ati waabudu mashetani, waabudu marohani, hawamtegemei Mungu. Kumtegemea Mungu mambo mengine na kumfanyia rohani jambo jingine hailingani kwa iti shirki au ni haramu au ni mambo ya machafu, hailingani. Tafuta msimamo ndo tukufundishe. Mimi Mfalme Kaimu au mimi MZIMLE, njoo nikufunze usiyoyajua. Wavaa kilemba sio cheupe, watu wakuite nani? Wakuite shekhe kwa kilemba cheupe. Watu wamvaa vilemba saba basi duniani hawakuitwa mashekhe kwa sababu walikuwa na upungufu wa ilmu na ujuzi wa kuelewa mambo ya watu. Wewe wazungumza wabobokwa Topokwa. Mengine bwana wasema ambayo wasingizia wenzako maovu na wenzako hawana maovu. Wewe wasingizia watu mabaya na watu hawana mabaya. Wale wale wenye marohani ndio wakifika wakati wa swala wanaokwenda msikitini mapema kabla hakujaadhiniwa au kukishaadhiniwa, kabla swala haijakimiwa. Wewe waingia, imamu apiga salamu ya mwisho, na wewe ni mtu wa kupinga mambo ya marohani. Imamu apiga salamu ya mwisho, wewe ndio waingia. Ulikuwa wapi? Mwenzako alikuwa na khushu'i, mwenzako alikuwa na uchamungu, mwenzako alikuwa yuwakamia swala, ameikamia swalatul fajiri. Akimaliza ajiuliza, hii swalati dhuhri itakuja saa ngapi? Mbona yachelewa? Afanya shughuli zake, lakini roho iko kwenye swala. Saa ngapi kutaadhiniwa ndio msikitini, au karibu na wakati wa swala ndio msikitini. Wewe wamuita mtu kafiri, wewe wamuita mtu mshirikina, wewe wamuita mtu abudu shetani. Mwenye kuabudu shetani wewe. Wewe kwa kuyatekeleza matakwa ya nafsi yako, wewe ni shetani. Moyo wako wa kuwazisha useme utakayoyasema kwa sababu ya kuburudisha au kuridhisha moyo wako, basi wewe ni shetani. Qurani yasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Wewe wajua katika kutekeleza au kuyataka matakwa yako kuyaweka mbele, wajua hiyo ni sehemu ya matamanio, na mwenye kuweka matamanio ya kujitamanisha kusema atakacho chochote aseme, wewe wajua kama huko ni kuabudu shetani. Hawa yako wewe useme utakalo, kumsemea mwenzako au kumharibia mwenzako au kumtia ila mwenzako, wajua wewe shetani. Mpaka kufikia hapa, vipenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, almustamiina alkiram, na waaga kwa kusema wakati umeniishia, tutaonana inshallah tena jioni saa 11 kwa darasa ifuatayo ya sauti hii ya MZIMLE, sauti yenu muipendayo na kipindi chenu hichi. Inshallah naona mumeelimika ya kutosha na mumefahamu na mumejua. Na waaga kwa kuambia karibuni kwenye kipindi chenu hichi kila kinapokuwa hewani, kila kinapokuwa live, karibuni na kivutieni wengi waisikie sauti hii ya MZIMLE. Sina budi kuwashukuru wale ambao ndo wamechangia kunirusha hewani kwa kipindi hichi, Khadija Abdallah Mwinyi ambaye ni program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Mwanahamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu, Zainab Yusuf Othman director wa kipindi hichi, na vile vile Evans Abusolo Juma ambaye ni managing director wa kipindi hichi. Karibuni insha Allah kwenye kipindi chenu cha Sauti ya MZIMLE. Shukran, shukran, shukran.